Hebu kidogo angalia, kila nabii alipokuwa anatumwa na Mungu, purpose ya Mungu kuchagua huyo nabii ili watu wajue Mungu, wajue namna ya kwenda kwake. Kwa hivyo manabii wote kuanzia nabii Nuhu, lengo ilikuwa watu wajue Mungu. Kuanzia Daudi, lengo ilikuwa. Kwa hivyo kila nabii ilikuwa ni njia ya kupeleka watu kwa Mungu, hakuwa kwa ajili ya kitu kingine. Hiyo miujiza yote nini afanye ili binadamu akubali kweli huyu katumwa na Mungu, wao tumkubali Mungu. Hiyo ndio purpose ya manabii kutumwa.
Okay, sawa, lakini Yesu alizaliwa kupitia kwa Roho Mtakatifu, sio mama hata hakuzaliwa hivi. Unaona?
Aha, twende pole pole sasa.
Unaona? Sasa kuna tofauti. Huyu alizaliwa hata kwa njia nyingine tofauti na wanadamu wengine vile wanazaliwa.
Twende pole pole.
Si ni kweli?
Hebu sikia Qur'an vile inasema. Qur'an sura ya 3 aya yake ni 45.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Wakristo
Si wa Kristo. Yaani tushafika kilele, tunamalizia tu. Wapi katika Biblia inasema Ukristo ni dini?
hakuna mahali nasema ni dini, lakini kwa Matendo ya Mitume 11,
Ala 25.
haya, Matendo ya Mitume 11:25,
Inasemaje? Aha. Naam. Hata alipomuona.
25.
Aha, inasema namna gani?
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Aha.
26.
Aha.
Hata alipokwisha kumwona akamletea Antiokia.
Akamleta Antiokia.
Ndiyo.
Aha.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wakafundisha watu wengi.
Hey. Naam. Aha.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ubarikiwe. Wakati huo Yesu yuko wapi?
Yesu ako mbinguni.
Ndio Kristo unafanya nini?
Swali?
Wakati Kristo unaanza, Yesu ashaenda wapi?
Ako mbinguni.
Kwa hivyo hakuwa kabla haya.
Haya, kuna maelezo.
Kwa hivyo Yesu akiondoka duniani hakuacha dini inaitwaje?
Kuna maelezo.
Hii maelezo yako utanielezea, lakini kwa mujibu wa andiko umeitoa, Ukristo ukianza mara ya kwanza Antiokia, tayari Yesu ashaenda wapi?
Ndiyo. Mbinguni.
Ina maana Yesu akiondoka duniani kulikuwa hakuna dini gani?
Ya Ukristo.
Ina maana Ukristo umekuja baada ya nani?
Ya Kristo kwenda mbinguni.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Alianzisha nani sasa?
Haya.
Na Yesu hajaanza.
Kuna maelezo kwa Matendo ya Mitume. Roho Mtakatifu alishukia mitume na akawafundisha. Na hapo awali, ndiyo, hapo awali Yesu aliwaambia mitume,
Kwa Matendo ya Mitume. Naam. Hebu kidogo. Matendo ya Mitume ni kitabu cha mtume gani kwanza?
Paulo, ndiyo.
Paulo. Kwani Paulo alikuwa ni mtume wa Mungu?
Kuna maelezo.
Kwani Paulo alikuwa ni mtume wa Mungu?
Kuna maelezo imeandikwa kwamba Paulo, Yesu mwenyewe alimtokea akiwa njiani Tarso.
Naam. Akamtokea nani?
Paulo ndiyo
Akamtokea Paulo. Kwa hivyo Paulo ni mtume wa Mungu ama ni mtume wa Yesu?
ni mtume wa Mungu, lakini Yesu ndiye alimtokea.
Hebu kidogo, aliyemtuma Paulo ni Mungu ama ni Yesu?
Mungu ndiye aliyemtuma Paulo.
Kwa andiko gani katika Biblia Mungu kamtuma Paulo? Kama vile Musa, kama vile Daudi, kama vile Musa na Yesu.
Mungu alituma Yesu.
Mungu alimtuma Yesu, Waislamu hatuna shida. Mungu kamtuma Musa, hatuna shida.
Ndio.
Aliyemtuma mtume Paulo ni nani?
Ni Mungu kupitia kwa mwanawe Yesu.
Sasa aliyemtuma Paulo haswa ni Yesu, ni Yesu au ni Mungu?
Ni Mungu kupitia Yesu, ni messenger.
Hebu kidogo.
Yesu ni mtume, ni messenger.
Ndiyo, na Mungu
Ametumwa na nani? Kwa hivyo Yesu ni mtumishi wa nani?
wa Mungu.
Je, Paulo nani kamtuma?
Mungu akamtuma, lakini akatuma Yesu amweleze. Ndipo Yesu akatokea Paulo.
Allah. Twende polepole. Kwa hivyo Mungu kamtuma Yesu, kisha huyo Mungu kamtuma Yesu amwambie nani?
Ndiyo, Paulo. Kwa sababu hii,
Hebu niambie kidogo, hebu nielezee katika historia kuna mtume yoyote aliwahi tumiwa mtume ili awe mtume?
haya, Yesu sio mtume.
Eh?
Yesu si mtume. Waislamu mnaamini Yesu ni mtume.
Hebu tuende polepole.
Yesu si mtume.
Hebu kidogo. Yaani wewe uko na elimu nzuri ya kutufunza na sisi ni wanafunzi tunapenda kusoma.
Ndio.
Hatukatai Yesu si nani?
Si mtume.
Ni nani?
Yesu ni mwanawe Mungu.
Ni mtoto wa Mungu.
Ndiyo, Son of God.
Amezaliwa na Mungu.
Amezaliwa na Mariamu kwa upako.
Mbona unanichanganya kidogo? Unanipiga mix.
Ndio.
Usinikoroge. Ukinipiga mix usinikoroge, niache hivyo hivyo kidogo tu. Yesu umesema si mtume.
Ndio. Ndio.
Nikauliza Yesu ni nani? Sawa. Hivi Yesu ni nani?
Tusome kwa Mathayo.
Kwamba
Yesu ni nani?
haya,
Yeah.
kazi ya huyo mwalimu amekaa hapo ni kusoma. Wewe unatoa tu namba ya kitabu alafu anakusomea unavyotaka wewe, usipate taabu. Mathayo ngapi ngapi?
Mathayo 1:21.
Haya, twende.
Aya 1:21 inasema mwalimu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Now. Asante. Hey. Mpa mic. Aha.
Nani alizaa Yesu?
Mariamu.
Haya.
Kumbe Yesu ni mtoto wa nani? Brother. My brother.
Ndio.
Umetoa andiko kitabu cha Matthew 1:23 inasema Mariamu akamzaa nani?
Yesu.
Kumbe Yesu ni mtoto wa nani?
Mariamu.
Hey, hata sio Uislamu nakubali hiyo. Hatuna shida kabisa. Yesu ni nani? Umesema sio mtume. Tuko hapo. Tumejua amezaliwa na Mariamu na Waislamu wanaamini amezaliwa na Mariamu. Haya, Yesu ni nani? Umesema sio mtume. Anafanya research. Haya, msomaji kwa mic. Acha angalie angalie.
Haya mwalimu wangu.
Haya, kuna mwenzake huyo ameingia mapema. Alafu tumwangalie watatu. Kaka, habari yako?
Sijambo.
Wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Naitwa Leonard.
Asante, karibu sana katika mjadala wa amani, mjadala wa kujifunza.
Asante. Asante.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Mkristo.
Ubarikiwe.
Amen.
Una maoni ama una swali ama unataka kusilimu?
No. Kenye imenileta huku ni maswali tu.
Maswali tu.
Maswali tu.
Haya, swali ya kwanza.
Ingawa zingine ni kama nimesahau, lakini kuna zile bado nazikumbuka. Nilikuwa na maswali mengi kabla niketi hapa, lakini nikana kwamba nimechanganyikiwa kidogo ile.
Ndio.
Yeah.
Sasa zile nakumbuka, hebu leta moja.
Nakumbuka hii swali kutoka kwa Quran, wakati Muislamu pia anasoma Quran.
Ndio.
Hii swali la hii jambo la kusema Satan rajim, hiyo inamaanisha nini? Hii jina Satan rajim inamaanishaje?
Wakati Muislamu anaposema hivyo, maanake anajikinga na shetani aliyetoka katika toa ama aliyolaaniwa.
Haya.
Kwa hivyo Muislamu anaposema namna hiyo, huwa anajikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani asije akamtia wasiwasi, because kazi ya shetani ni kutia mwanadamu wasiwasi. Kwa hivyo unaposema a'udhu billahi minashaitani rajim, maanake unajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa.
Je, unaweza sema hiyo neno kwa Kiswahili ambapo yani venye inaweza eleweka?
Unaweza kusema najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani aliyelaaniwa, ndio hivyo maana yake.
Yaani wamaanisha unajikinga kwa Mungu na unajikinga kwa Shetani pia.
Yaani kwa Mungu unakimbilia msaada, kwa shetani unajikinga. Mwenyezi Mungu akusaidie umshinde shetani asije akakushawishi ukafanya makosa. Ndio maana huwa tunamlaani kila wakati.
Nasema saitan rajim tunalala.
Shetani lazima mnamlaani shetani.
Okay, sawa.
Kwa hivyo unakimbilia kwa Mungu, msaada wa Mungu akusaidie ili shetani asije akakutia wasiwasi ukatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, because ibilisi ako na njia mingi sana.
Okay.
Ya, kwa hivyo hiyo ni kumlaani ibilisi tukihitaji msaada kwa Mungu.
Sawa, niko na swali lingine bado.
Alete
Hii swali ya kuwa pia majini huwa wanasilimu, si kweli? Sijasikia yeah.
majini. Majini huwa wanasilimu.
Nilishasikia siku nyingine hapo wakisema, unajua nimekuanga hapa mara mingi. Nasema ikiwa sijui ni mapepo ama mnaita kama saitani ama sijui mapepo, sielewi, lakini ni majini.
Hata mimi mahali ambaye majini wasilimu ningependa nipelekwe nishuhudie. Sijawahi kuona.
Okay, sawa, tuachane na hiyo, tuache ingine.
Angalia, sijawahi kuona mahali majini wanasilimu. Wewe kama ushaona, hebu siku moja nitafute na mimi nipeleke nikashuhudie. Kwa sijaona, naonaga tu binadamu wanasilimu, lakini majini sijaona.
Okay, sawa. Hawajasikia hiyo. Okay, kuna kitabu kwa Quran, sijui verse kama nitahitaji, lakini kuna mahali nasema Suratul Jinn. Hayo naelezea kuhusu mambo ya kijini, si ndio?
Haielezei kuhusu mambo ya kijini.
Inaelezea kuhusu nini?
Inaelezea kisa kiliyotokea wakati mmoja mtume akiwa duniani.
Alafu
Na Qur'ani vile imeshuka, hiyo majina yote ya Qur'ani iko na sababu. Kwa mfano, sura ya pili katika Qur'ani ambayo iko na aya nyingi inaitwa Suratul Baqara. Baqara ni ng'ombe. Sasa hiyo kisa ilipotokea, Mwenyezi Mungu ameielezea, ikapatiwa hiyo tokeo iliyotokea, ikaitwa hiyo jina Baqara. Pamoja Imrani ni sura ya tatu ndani ya Qur'ani. Hiki ni kizazi cha manabii na mitume waliotoka katika ukoo mmoja. Kwa hivyo ndani ya Qur'an ukisikia sura imetajwa ni kitu kiliyotokea au ni watu waliotajwa ambaye ni family ambaye ni wema. Kwa hivyo katika hiyo Suratul Jini imeitwa kwa sababu kuna tukio iliyotokea kuhusu majini wakati mtume yuko. Kisa gani hicho? 72:1 Qur'ani. Sikia habari ndio hiyo.
72:1 Qur'ani inasema mwalimu,
Isipokuwa sasa watu wengi utafsiri makosa, wasema unasikia Qur'ani ni kitabu cha majini, kuna sura jini ndani. Hiyo ni tafsiri mbaya. Kuna kisa maalum kiliyotokea enzi hizo na Mwenyezi Mungu akawa anaturipotia tu na kisoma tujue kitu gani kilitokea. Hebu twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema, sema
Sema Mtume Muhammad kuambia hao,
imefunuliwa kwangu
limeletewa revelation. Mungu amenifunulia mimi Muhammad,
ya kuwa kundi moja la majini
ya kwamba kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani ikisema,
lilisikia Qur'ani likasema.
lilisikia Qur'ani likasema,
Hiyo kundi lilisikia Qur'ani kisomwa, hilo kundi likasema,
hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu
hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Kwa hiyo tumeiamini. Kwa hivyo Muhammad hata alikuwa hana habari, yeye alikuwa shughuli zake huku anasoma Qur'ani, kundi ikaja majini, hata hana habari because majini walivyoumbwa na sisi tofauti. Hauwezi ukaona jini katika maumbile yake, yeye atakuona, lakini wewe huna uwezo wa kumuona. Maybe ajibadilishe awe ni mnyama awe kadhalika, utamuona, lakini akiwa katika maumbile yake hauwezi muona. Kwa hivyo mtume alikuwa hana habari, lakini kumbe kuna kundi nasikia Muhammad anasoma nini, ikabidi Mwenyezi Mungu amfunulie, amwambie unaposoma Qur'ani kuna kundi imesikia kadha kadha kadha, na wakasema wameamini. Ndio Mwenyezi Mungu kairipoti na ndani ya Qur'ani ikaitwa Suratul Jini. Kwa hiyo kitu kiliyotokea wakati mtume yuko. Patie maiki. Lakini sura imeelezea mambo mengi, sio jini peke yake, ina mambo mengi imeelezea pale ndani.
Okay, hapo ni sawa. Sasa kati yao Wachina ambao walikubali, waliitikia hiyo Quran, si ndio?
Waliposikia Qur'ani wakasikia maneno ni kama inakubaliana na akili zetu, wakasema kweli hayo ni maneno ya Mungu na hiyo Qur'ani tumeiamini, ni maneno ya Mungu wala haina shaka.
Sasa kwa Quran pia nishaisikia wakati mwingine hapa nikiwa hapa tukua majini pia waliweza kuongea na Muhammad, si ni kweli?
Mtume sana tu
Yeah. Waliongea mara mingi.
waliongea sana, kwa maana huyu alikuwa ni mtume wa Mungu na ametumwa kwa kila kiumbe, kwetu sisi, kwa majini, lakini alipokuwa akiongea na wao sisi hatuna habari, kwa maana huyu ni mtume wa Mungu.
Na wale si kama binadamu kama mimi na wewe.
Kumaanisha hata wale wako sahihi Islam pia wanaweza ongea na jini, si ni kweli?
Saa hii hakuna Muislamu because hiyo mamlaka ni ya manabii, si yetu. Hata Suleiman alikuwa anaamrisha majini wajenga, wanajenga. Suleiman katika Biblia, katika Qur'ani inakubaliana. Suleiman alikuwa anawaambia majini fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hatuwezi kusema Suleiman sio nabii kwa maana ameongea na majini, la. Kwa hivyo hiyo cheo ilipatiwa manabii. Saa hii Muislamu hiyo mamlaka hana. Pengine huo unafanya mambo ya giza, mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi. Ukiingia mambo ya uchawi unaweza kusaidiana na hao, kama vile waganga. Waganga wale washirikina, ukienda kwao wanakuita Kamau, umetoka Kiambu na shida yako ni hii na hii na hii. Unashangaa huyu mtu hajawahi kuniona, amejuaje jina yangu na amejuaje shida yangu? Ushanielewa? Ule huwa ni ujanja, anasaidiwa na washirikina ambaye ni majini waliokufuru, wanamsaidia katika mambo yake kufanya shughuli. Lakini Muislamu ama Mkristo ambaye hajaingia katika ushirikina hawezi akaongea na hao viumbe.
Sasa wale chini ambao ni Waislamu sasa yuko wapi? Wanakuanga wapi?
Majini
Si ndio? Kama wako Waislamu sasa ni kumaanisha kuna venye wako.
wako tu katika ulimwengu wao, lakini sisi hatujui wanaishi wapi, lakini wapo.
Wao pia huenda kwenye msikiti.
Mungu anajua anasali wapi, kama wana msikiti yao ama tunasali pamoja, Mungu anajua, kwa maana sisi hatuna uwezo wa kuwaona, kwa hivyo hatujui, lakini wapo. Kuna majini wa Kristo pia
Hapana.
eh?
Wakristo imekataliwa chini sote aina yote ile ukuwe Mkristo au chini, hapana.
Hebu mpatie huyu tuulize maandiko Yesu.
Hapo siamini hata kama.
Hebu sikia Yesu anasemaje, 6:70 kitabu cha Yohana.
Yes.
Makristo majini wako wengi sana tena, alafu ndio wanasumbua watu. Ukiona mtu kapandisha, muulize nani, anakuambia Peter, James, unaona Enoko. Hao wanasumbua watu kwa sababu hawamjui Mungu. Hebu twende.
Yesu inasema mwalimu, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi?
Now Yesu akasema, hebu kidogo, ngapi ngapi?
Hiyo ni 6:70.
Hebu nipigie ni 10:17 Luka.
10:17 Luka. 10:17 Luka mwalimu.
Sikia habari hiyo na
Inasema 10:17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
wale wanafunzi wa Yesu walichaguliwa baadaye, baada ya 12, kuna wengine 70 Yesu aliwachagua ambaye ni wanafunzi wake. Walirudi kwa furaha kwa Bwana Yesu, akamwambiaje?
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Wakisema, Bwana Yesu, mpe. Wakamwambia Yesu, kina nani wanatii?
Mapepo.
Wakitii wanakuwa dini gani?
Haimaanishi walikuwa washakuwa Wakristo, hiyo ni uongo.
Hawakitii, ngoja, wakimtii Yesu anakuwa Yesu umemtii Yesu.
Lakini haimaanishi hivyo.
Ngoja, Yesu umemtii Yesu.
Sasa hizi wewe ukishikwa na askari alafu utii bila kukaidi kushikwa, wewe utakuwa umemoja askari.
Ngoja kidogo, mimi nikishikwa na askari, ngoja kidogo, nikishikwa na askari na niwekwe pingu, maanake nimetii amri ya serikali, nitakubali mpaka nijue kitu gani kimefanya nishikwe.
Alafu
Kwa hiyo inabidi nikubali.
Lakini sio wewe ni askari, si kweli?
Ngoja, kuna askari na kuna mfungwa. Kwa hivyo hawa waliporudi wakamwambia Mwalimu Yesu, hata mapepo wanafanyaje?
Sasa wametii kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani? Na wewe Mkristo umetii kufuata amri ya Yesu kwa jina ya nani?
Jina la Yesu.
Kwa hivyo wewe na pepo kitu ngapi?
Hakuna
Ushanielewa?
tofauti bana. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa maana kutii sio kumaanisha umejiunga nao. Uweze kitu kwa sababu wewe hutaki kufanya kupigana nao, unaona?
Sasa waliposikia ni Yesu huyo, ikabidi wakubali na ni mapepo. Ushanielewa?
Unajua jina la Yesu, Yesu si ati ilikuwa tu venye nyinyi Waislamu waamini.
Na mimi najua ilikuwa tofauti because yule alikuwa ni nabii wa Mungu.
Kuna tofauti. Na hata zaidi ya nabii. Zaidi.
Alikuwa nani sasa?
Kwa maana unajua
Ngoja kidogo. Alikuwa zaidi ya nabii, alikuwa nani?
Mesaya. Yesu ni Mesaya wa Mungu.
Mesaya ni kitu kimoja tu, angalia, hata Qur'an inasema ni Masihi, maana yake ni mteule.
Zaidi. Mteule wa Mungu.
Akupale pale.
Sasa mteule na mteule ni zaidi yako, ni zaidi yako, sio kama wewe, unaona?
Ngoja, angalia mteule kubali.
Kwa maana angalia hapa, kuna tofauti Kwa maana Yesu alikuwa na perform ile inasema miracles.
Maana angalia. Twende.
Anaweza ponya mtu ambaye hata Muhammad mwenyewe angeweza fanya.
Hebu twende polepole, twende polepole.
Unaona? So kuna tofauti kubwa zaidi.
Kuna wacha nikufunze kitu ambayo Wakristo huwa mnaangalia tu hapa, muangalii mbele. Na kufunza kitu. Hivi unamjua Moses?
Namfahamu kulingana na Biblia.
Kulingana Biblia. Katika Biblia yote kuna mahali Moses aliombea mtu akapona.
Hakuwahi.
Kwani alikuwa sio mtume?
Hapo yeye alikuwa anafanya tu mambo kulingana na maneno ya Biblia.
Kwa hivyo huwezi kulinganisha Muhammad na Yesu katika kazi zao. Ibrahimu alipokuwa hakumponya mtu macho, hakuponya kiwete, lakini alikuwa nabii, kwa maana alikuwa na kazi yake maalum Mungu amemtuma nayo. Kwa hivyo unapokuja kwa Bwana Yesu, Yesu akifanya miujiza, usitake hiyo miujiza iapie kwa Muhammad.
Katika
Muhammad kazi yake na Yesu vitu mbili tofauti, lakini wote manabii.
najua nilikuwa nasema hivyo kwa maana nyinyi na Uislamu na Wakristo kila mtu anasifia pande yake. So nyinyi wasema eti Muhammad ni kama Yesu, eti ni mtume kama Yesu, ila kuna tofauti. Waona? Juu sababu
Hebu kidogo, tofauti ya Muhammad na Yesu iko wapi?
sisi kama Wakristo tuamini Yesu ni njia ya kwenda kwa Mungu. Na Muhammad huyo alikuwa tu mtu aliteseka.
Hebu kidogo angalia, kila nabii alipokuwa anatumwa na Mungu, purpose ya Mungu kuchagua huyo nabii ili watu wajue Mungu, wajue namna ya kwenda kwake. Kwa hivyo manabii wote kuanzia nabii Nuhu, lengo ilikuwa watu wajue Mungu. Kuanzia Daudi, lengo ilikuwa. Kwa hivyo kila nabii ilikuwa ni njia ya kupeleka watu kwa Mungu, hakuwa kwa ajili ya kitu kingine. Hiyo miujiza yote nini afanye ili binadamu akubali kweli huyu katumwa na Mungu, wewe tumkubali Mungu. Hiyo ndio purpose ya manabii kutumwa.
Okay, sawa, lakini Yesu alizaliwa kupitia kwa Roho Mtakatifu, sio Muhammad hata hakuzaliwa hivi. Unaona?
Aha, twende pole pole sasa.
Unaona? Kuna tofauti. Huyu alizaliwa hata kwa njia nyingine tofauti na wanadamu wengine vile wanazaliwa.
Twende pole pole.
Si ni kweli?
Hebu sikia Qur'an vile inasema. Qur'an sura ya 3 aya yake ni 45.
Haya, 3:45 mwalimu.
Yaani Yesu mahali huwa mnampeleka huwa si mahali pake. Hiyo daraja mnampatia ni sawasawa kuchukua kiti ya mzee wa mtaa mnampandisha mpaka gavana ambaye hiyo elimu hana, hiyo knowledge hana. Yesu sifa yake kwa Mungu atabaki ni mtume tu basi. Amepatiwa risala ama ujumbe basi. Hizi sifa nyingine yote kwa kuwa amezaliwa na mwanamke bila mwanaume, mnamuongezea cheo. Kwa maana alifanya muujiza, mnamuongezea cheo. Kwa Mungu hakuendi hivyo. Hebu soma aya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema mwalimu, kumbukeni aliposema malaika,
Aha. Anasema Muhammad atukumbushe sisi waliposema is a past tense, wakati wa Yesu walisemaje?
e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Wakamwambia Mariamu, mpatie maiki. Hiyo ni habari ya Qur'an. Anaambiwa Mariamu atapata mtoto bila nani?
Bila mume.
Nyinyi mnaamini hivyo?
Sio iko kwa Biblia, lazima tuamini.
Sasa hata sisi hiyo ni imani yetu, ndio Qur'an hiyo.
Kama Wakristo.
Yesu amezaliwa na mwanamke bila mwanaume, lakini hata kuwa na sifa kubwa kwa maana amezaliwa hivyo, la. Tunajua hii ni miujiza. Mwenyezi Mungu anaweza kumtoa mtoto hata kwa mlima, hata kwa mawe, na akawa ni mtu na akatembea. Kama vile alijalia kutoka kwa mchanga akapatikana binadamu ambaye ni Adam, na akatembea kwa mchanga. Wacha Mariamu kuzaa bila mwanaume, mchanga. Na huyo mwanaume aliyopatikana, Mungu akamlaza, akampatia usingizi, akafanya operation, akamtoa huyu mwanadamu mbavu, ambaye mbavu ni mafupa. Hiyo mafupa akaitengeneza kuwa mwanamke. Hiyo nyinyi huwa hamuoni kama ni miujiza. Nyinyi mnaona juu Yesu amezaliwa na mwanamke bila Mariamu. Hamfikiri baba yetu Adam ametoka wapi? From nothing to something.
Hapa kuna tofauti. Najua saa hizi nikichota maji hapo kwa mtaro na wewe uende uteke pale ile safi kwa tap pale, hawezi kaniambia haya yote ni maji.
Now,
Haya nimechota hapa ni chafu na iko na jina yake.
yote itakuwa yote jina yake ni maji, tofauti itakuwa ni usafi na uchafu, lakini sifa is a water.
Unaona? Lakini hapa kuna tofauti, unaona? Haya ni chafu, hata hatuwezi ita maji tena.
Tofauti hakuna.
Haya sasa ni tunaweza ita sewage.
Yaani iwe angalia, iwe chafu iwe nini, asili yake ni maji, na ikiwa safi ni maji, lakini tofauti ni uchafu, lakini sifa ni maji.
Unaona?
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini kuzaliwa kwake ilikuwa tofauti na manabii wengine,
Sasa hapo hamuoni kuna difference kati ya Muhammad na Yesu?
kwa sababu yeye amezaliwa kimiujiza na akapatiwa nafasi ya kufanya miujiza ili watu wamkubali kwamba ni mtume wa Mungu. Hawezi kuja kufanya miujiza kama amezaliwa normal, kwa sababu yeye utume wake ni wa miujiza ili watu wamkubali, because Wayahudi walikuwa ni wakaidi mpaka waone hata hiyo miujiza. Angalia, hata hiyo miujiza waliona na still walikataa kwamba anaenda namfufua mtu, wanaona kweli huyu mtu alikuwa amekufa amefufuka, na bado wanamwambia wewe si mtume, wanamkataa.
Katika maandiko Biblia, hata sitataja mstari nikisoma. Namaanisha yani katika Biblia imeandikwa
Naam.
Yesu mwenyewe aligeuza ama alifufua mtu sio
Aligeuza maji kuwa nini? Kuwa nini?
Muhammad hata angeweza fanya hiyo.
Ngoja Muhammad, kweli kabisa.
Waona?
Kweli kabisa. Yaani Muhammad, hebu subiri.
Ile mambo yote Yesu alifanya, Muhammad hakuna hata moja alifanya, hata moja tu.
Hii sifa mnamwekelea Yesu, Muhammad hawezi.
Waona?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Si ni kweli? Sasa
Ngoja, usina ya haraka haraka, enda polepole, watu waelewe. Wakristo mnaamini Yesu aligeuza maji to wine.
ndio hiyo.
Yaani maji ikawa pombe.
Ndio.
Watu wakakunywa kiroro. Yaani Wakristo nyinyi hata hali hamnanga wasiwasi hata mkizungumza uongo juu ya Mungu. Yaani wewe Mungu aseme pombe ni mbaya.
Hayo yameandikwa katika Biblia.
Ngoja.
Hiyo sio uongo.
Mungu aseme pombe ni mbaya, mtu asikunywe pombe. Alafu mtume kutoka kwa Mungu akuja atengeneze pombe watu walewe. Haingii kwa akili. I make sense.
Lakini yameandikwa.
Ndio nakwambia si watu wa binadamu hao. Mungu asemaje pombe ni halali? Wewe kutumia ukweli na useme ukiwa sincerely, pombe ni haramu ama ni halali kwa mujibu wa vitabu?
Ni haramu.
Ni haramu. How comes Mungu atume mtume akuja atengeneze pombe watu walewe? How?
Hii ilikuwa tofauti. Si hii pombe yenye unaona hapa sasa hivi.
Ilikuwa ni ya Kenya Breweries na chang'aa.
Sio hiyo, sio ile chang'aa tunakunywa hapa nusu nusu, hapana.
Unaona sasa
Hiyo ilikuwa tofauti.
hiyo ilikuwa special.
So sio hii pombe ya
Angalia, hiyo ni makosa kama Waislamu sisi huwa tunamuosha Yesu na kumsafisha. Kusema Yesu ametengeza pombe tunaona ni kumdhalilisha na mkosea heshima. Si kweli. Hiyo miujiza aina hiyo hakufanya. Miujiza aliyefanya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja. Qur'an sura ya 5 aya 117.
Aya 117 sura ya 5 mwalimu
Naam.
inasema mwalimu, sura ya 5 117, sikuwaambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu.
Aha. Now. Aha. Now. Aha. Aha. Twende. 100 na ngapi?
Hiyo ni 117 5 117 Maida.
5. Aha, twende.
Inasema mwalimu, wewe ukawa mchungaji juu yao na wewe shahidi juu ya kila kitu.
Asante. Ndio.
Ikiwa utawaadhibu basi bila shaka.
Aha. Hebu rudi hapo juu kidogo tu ya kupatia kuwa na wewe Roho Mtakatifu, yani Jibril.
Inasema mwalimu, nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam,
Naam. Aha. Ewe Isa mwana wa Mariamu, je, uliwaambia watu duniani?
je, uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya mimi Mwenyezi Mungu?
Hiyo anauza Yesu, uliwaambia watu duniani wa kuabudu kuliko waabudu Mungu? Aha.
Aseme Nabii Isa mwenyewe, wewe umestahiki.
Ndio. Twende. Aha, umetakasika.
Inasema mwalimu, wewe umetakasika na kuwa na mshirika.
Naam. Asante.
Hainijuzi mimi kusema ambayo si haki, hainijuzi mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo.
Twende. Aha. Maliza.
Kama ningalisema bila shaka ungalijua.
Aha. Twende.
Unajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi siyajui yaliyo nafsini mwako.
Aha. Twende.
Hakika wewe ndiye ujuaye mambo ya aibu.
Twende.
Sikuambii lolote ila kwa yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu.
Ila. Aha. Ndio. Ndio.
Na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao, na wewe shahidi juu ya kila kitu.
Aha. Asante. Ndio. Aha. Ndio. Mpatie maiki. Hiyo ndio Qur'an.
Na hayo ndio mafunzo ya Qur'an. Kwa hivyo Yesu sifa yake ni mtume aliyetumwa na Mungu kwa miujiza na ishara ambaye Mungu alifanya kupitia mkono wa Bwana Yesu.
Haya, kwa hapo nadhani nitakuwa fungia hapo maswali yangu, kwa maana hata zingine zishapotea.
Ishapotea.
Next time nadhani.
Haya, na mimi niko na swali moja kwako. Wewe umeuliza mingi, hata niulize moja tu. Kitu gani kinakufanya usiwe Muislamu?
Imani yangu naamini kwa Yesu kuwa ni mwana wa Mungu na alikufa na akafufuka na anaishi.
Yesu ni mwana wa Mungu
Na alikufa, alisulubishwa, akakufa, siku ya tatu akafufuka na anaishi.
na akafufuka.
So nafuata hiyo na
Aliuawa ama alikufa tu kawaida?
kuuawa, si ndio? Sasa kama umepigishwa kwa misumari yote utakosa kufa kweli?
Kwa hivyo alishikwa akauawa.
Haya, hivyo kwa kusulubishwa mwana wa Mungu huyo.
Mwana wa Mungu huyo. Huyo.
Naamini mimi kwa roho.
Wewe mtoto wa chifu mwenyewe huwezi kumfanyia hiyo mambo, alafu mwana wa Mungu umfanyie vituko kama hizo?
Hayo ni kulingana na maandiko yanaandikwa kwa Biblia, na mimi kwa roho yangu na moyo yangu na mawazo yote nafuatilia na nayaamini.
Hebu kidogo niulize swali ambaye ya kueleweka. Katika Biblia, katika amri 10 kuna moja inasema usiue. Kweli uongo?
Ni kweli.
Ina maana kuua kwa mujibu wa Biblia ni vizuri ama ni mbaya?
Ni mbaya.
Wale waliomuua Yesu watapata uzima wa milele?
Hapo itakuwa sasa kwa Mungu mwenyewe, hapo sijui kabisa.
Kwa mujibu wa sheria ya Mungu inasema usifanye nini?
Unajua hii maandiko ilikuwa kabla hata Yesu awe, ilikuwa ishaandikwa kuwa ataacha na atakufa.
Mimi sina shida, mimi swali yangu nauliza, katika sheria ya Biblia Musa, Yesu aliikuta Musa anaambiwa na Mungu usifanye nini?
Usiue.
Katika amri 10 usifanye nini?
Usiue.
Waliomuua Yesu watapata uzima wa milele?
Hapo ndo nakwambia sisi sijui kabisa. Hiyo ni mambo ya Mungu, sielewi.
Na mtu aliyeua ina maana kwa Mungu ako na dhambi ama hana?
Kwa mtu ambaye aliua kwa sasa hakuna dhambi. Hapo mtu yeyote ambaye aliua kwa sasa hakuna dhambi.
Ako na nini? Kwa maana sheria ya Mungu asema usifanye nini?
Usiue.
Twende polepole. Hawa kama waliua, ina maana kwa mujibu wa sheria ya Mungu walifanya kosa ama kufanya kosa?
Walikosea.
Walikosea kumuua nani?
Yes. Yes.
Kwa hivyo ina maana Yesu hakuwa amekuja duniani kwa ajili ya nini?
Sijaelewa.
Yesu alipotumwa na Mungu ina maana kuja kwake kuja afe kwa ajili ya nani?
Najua ilikuwa imeandikwa ataacha na atakufa na atafufuka.
Sasa how comes hawa waliomuua wahukumiwa makosa kama alikuwa anakuja kufa? Kwa nini wahukumiwa dhambi? Ushanielewa?
Unajua, angalia hapa. Hii Qur'an hata ukijaribu kusoma na usomi utachanganyikiwa.
Sikuchanganyikiwa, najalia.
So, unajaribu kunielezea na vitwist.
Ngoja sikutwist, najaribu kufungua akili uone mbali. Kwa maana Yesu anasema tena, analaani kabisa, anasema ole wake yule amsalitie mwana wa Adamu, heri kwake hangezaliwa.
Unanifungua lakini kwa njia ya kuchanganya.
Yesu anamlaani Yuda ambaye shetani akamuingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu. Yesu asema heri kwake angezaliwa. Kwa nini? Kwa maana huyu Yesu hakuwa makusudi yake akuja akufe, ilikuwa sio lengo hiyo. Kama ingekuwa ni lengo hangemlaani Yuda, hawa waliomuua angeenda motoni. Kwa hivyo ina maana wamefanya makosa.
Hapo penye umesema ni sawa, lakini unajua Yesu alikuwa anajua kenye inamkujia, ndio maana akaongea hivyo. Hata alikuwa amesema hii kikombe ni Alikuwa amesema yani hata hiyo, yani hiyo kitu inamkujia ni kigumu, lakini hakuna vile angefanya, lazima tu angevumilia apitie hiyo juu sasa ni maandiko, waona?
Hiyo ni story tu wa nyinyi.
Si ni kweli maandiko?
Angalia. Twende polepole, nakusaidia sasa, nikupe msaada. Hii yote kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia inakubali Yesu alipangiwa mipango ya kuuawa, lakini Mwenyezi Mungu alimtoa katika mikono ya waovu.
Hiyo ndio uongo kabisa. Uongo mtupu.
Unaamini Bible?
Naamini Bible hiyo ni ukweli kuwa Yesu alija na akakufa, na ni kweli alikufa, sio uongo.
Do you believe in Bible?
I really believe it.
Kabisa.
Kabisa.
100 kwa 100.
100%.
Maneno ya Yesu unakubali?
Nakubali.
Hebu sikize hiyo. 12:38 kitabu cha Mathayo.
12:38 mwalimu, kitabu ni cha Mathayo. Inasema mwalimu wangu 12:38 inasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Ndiyo. Mwalimu Yesu. Aha.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona, ila ishara ya nabii Yona.
Aha. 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 Ndiyo. Yesu asema hawatapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Twende.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Kwani aha. Katika mpe maiki.
Anayo
Wakristo mnaamini Yesu alikaa siku ngapi?
Siku tatu
Baada ya siku tatu akafanyaje?
akafufuka.
Yesu asema mfano wangu ni kama wa nani?
Wa Yona
Yona alikaa ndani ya tumbo ya samaki siku ngapi?
siku tatu.
Alikuwa maiti ama alikuwa hai?
Yona alikuwa acha hakuwa amekufa, alikuwa hai.
Alikuwa hai. Na Yesu asema mfano wangu ni kama wa
Si ndio? Mfano imaanishi ni real thing. Mfano
ngoja, mfano wangu utakuwa ni ngoja, mfano wangu utakuwa kama wa nani?
unaona? Mfano wa Yona
Yona akiwa ndani ya tumbo ya samaki alikuwa hai ama alikuwa maiti?
alikuwa hai.
Ina maana pia Yesu atakuwa
Hauwezi ingia mchanga na uishi.
maneno ya Yesu si mchanga katika moyo wa nchi. Ukisikia moyo ni mahali kuna uhai, sio mahali kumekufa.
Lakini sasa mchanga haina uhai, kila mtu ajua hiyo.
Twende polepole.
Unaona?
Mchanga, angalia kidogo, anasema mahali ambayo atakuwa kutakuwa na moyo. Moyo maana yake ni kitu kiko hai, sio kitu kimekufa. Ukisikia kwa moyo maana yake yuko hai.
Okay, sawa. Hapo sawa.
Yesu asema mfano wake, ngoja ngoja, hii si mfano.
Nchi tuseme ardhi
Tuchukue kwanza hii 3 days ya Yona, alikuwa amekufa ama alikuwa hai?
alikuwa hai.
Na Yesu asema mfano wake ni kama wa nani?
Wa Yona.
Kweli uongo?
Hapo ni kweli, lakini ujue mchanga, nchi haina uhai kama ya mwanadamu.
Haya, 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 peana maiki.
Huwezi ingia hapo na bado upumue. Hakuna. Okay, asanteni kwa muda. Mimi
Hebu pitia hiyo andiko polepole alafu uielewe. Anasema hapo ni kweli, lakini sasa hii lakini ndio unakuta makanisa ya 300, Yesu moja, Biblia moja. Anaenda lakini anafungua yake. Wanaenda lakini anafungua yake. Inaenda namna hiyo. Hii lakini ndio imeharibu kila kitu. Kwa hivyo ukiongea bila lakini utakuwa Muislamu. Ukiweka lakini unabakia huko. Haya, mpe kakangu hapo wa mwisho. Kaka, habari yako?
Salama sana.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Maina.
Mr. Maina. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Ohana atia modo.
Gotire na uru.
Kuma mwena ũrĩkũ wa Kenya?
Kuma Murang'a.
Murang'a nĩ kage makadara kana mwena ũrĩkũ?
Ni makiria saba saba.
Saba saba. Karibu sana katika mkutano wa amani.
Asante.
Wena kĩũria ũrenda gũtũria?
Sasa mimi nauliza, hebu tuingie kwenye Korani 471.
Aha. 471. Haya, mpatie.
471, mwalimu yasema,
Enyi mliopewa kitabu, enyi watu wa kitabu.
inasema mwalimu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Naam. Aha. Asante. Maliza.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Naam. Asante. Aha.
alilopelekewa Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Aha. Ndio. Aha.
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Naam. Ndio. Patie maiki. Aha.
Hapo tunaona Isa bin Maryam ni tamko, yaani ni neno la Mungu na ni roho na ni kwanza hii Korani ya Barani ndio inaongea mzuri sana.
Ndio. Ndio.
Sasa kwenye mitume zingine hawana sifa kama hii ya Isa bin Maryam. Sasa ndio ulikuwa na
Hebu kidogo, hiyo sifa ni gani ambayo umesoma hapo ambayo wengine hawana? Kama gani sasa? Kama
kwanza ya kwanza iko na neno na ni roho. Wacha kwanza nisome hii yangu. Enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni neno lake tu alilompelekea Mariamu na ni roho iliyotoka kwake, basi muaminini. Unaona?
Sasa ni sifa gani hapo ambayo imetajwa ambayo haina mtume mwingine?
Kwanza Masihi Isa bin Mariam ni neno na ni Na ni roho.
Hebu kidogo. Ngoja usishikamishe, tuende polepole. Yesu Masihi ni neno.
Ni neno.
Hii neno kwa akili yako unaifasiri nini wewe? Kwa sababu naona hapo kuna kitu hauelewi. Hii inaitwa ni neno. Unaifasiri nini?
Ya kwamba Mungu alisema Isa azaliwe na akazaliwa.
Kwa hivyo Yesu kuzaliwa kwake ilipitia neno la nani?
Sasa mimi swali langu liko hapa. Mtume mwingine hakuwa na sifa kama hiyo ya neno ya Masihi.
Kwamba sio mitume tu, hata hii mbingu ni neno, hii dunia ni neno. Kwa mujibu wa vitabu vyote.
Mbona hakuna mitume wengine wamepatikana kama Masihi Isa bin Maryam?
Hebu kidogo twende polepole, kwa sababu kuzaliwa kwake amezaliwa na mwanamke pasina mwanaume. Mwenyezi Mungu alipeleka neno, inaitwa kun fayakun, kuwa na inakuwa, ambayo Mwenyezi Mungu anaumba nayo. Mbingu imeumbwa kwa neno, kuwa na ikawa. Mbingu sio mtoto ya Mungu, ama haiwezi kuwa ni Mungu. Hii dunia hakuna material Mungu alichukua akatengeneza akatangaza, la, alisema kuwe na ikawa. Kwa hivyo uumbaji wa Mungu tangu mwanzo anatumia neno.
Tusome Isaya 9:6.
Tumalize kwanza hiyo neno. Haya, hii ingine next ni nini? Roho.
Ni roho.
Roho sasa maana yake nini? Si ni roho, wewe uko na roho.
Mbona hakuna mtume mwingine amepatikana kama Isa bin Maryam?
Roho. Kwani nabii wote alikuwa hana roho? Musa alikuwa hana roho?
Na mbona kama wako na roho sikatai, Musa akuje kama Isa vile amekuja sasa.
Ndio. Sasa Musa hakuzaliwa kimiujiza, na ndio Qur'ani imemzungumzia Musa. Hajazungumziwa alipozaliwa, kwa maana amezaliwa normally, amezaliwa kama kawaida. Yesu amezungumziwa kwa maana amezaliwa kimiujiza, ndio maana hanatajwa. Lakini hawezi kuwa na ngazi ya kubwa akawa yeye ni Mungu ama ni mtoto wa Mungu, kwa maana hiyo sifa Mungu amempatia. Mwenyezi Mungu ndio wapandisha daraja. Ndani ya vitabu akamuita Ibrahimu rafiki yake. Kwani Musa alikuwa sio rafiki yake? Kwani Daudi alikuwa sio rafiki yake? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio upandisha manabii daraja. Mungu akisema Ibrahimu rafiki yake, hautamkosea heshima Musa, hautakosea heshima Daudi, wote ni manabii, lakini mwenye kuwatukuza ni Mungu.
Kwenye kitabu chetu basi Yesu ametukuzwa akaitwa ni mwana wa Mungu.
Hata kwetu hapo ndio mnaharibu sasa.
Sijaribu.
Hapo ndio aliyemzaa Yesu nani?
Kimwili amezaliwa na Mariamu.
Kiroho.
Kiroho ni Mungu mwenyewe ndiye amemzaa.
Mungu huzaa kiroho kivipi?
Tusomee 9:6 kwanza tusomee.
Kitabu gani? 9:6. Haya, kwa maana jinsi hii
Haya mwalimu.
tumepewa mwana.
Ndio hiyo sasa. Inasema mwalimu, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Naam. Ndio. Asante. Asante. Twende. Now. Mpe mic.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo ni nini?
Kwanza ni Mungu mwenye nguvu.
Tuende polepole. Wewe ni mtu msomi na mimi ni mtu msomi. Twende kisomi. This is a prophecy. Am I right?
Sawa.
Unabii unapotabiriwa lazima ufanye nini?
Utimie.
Asante. Utabiri, Isaya anasema tumepewa mtoto wa
Mtoto wa kiume.
jambo la kwanza, sifa yake ya kwanza ni gani?
Kiume.
Ataitwa
Mungu mwenye nguvu,
hiyo ni ya pili. Ya kwanza
mfalme wa milele.
hiyo namalizia. Naomba irudiwe tena.
Rudia sasa.
Tumepewa mtoto mwanamume, na uzao wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Asante. Ataitwa akishazaliwa jina lake.
Mshauri wa Ajabu.
Mpe mic. Katika Biblia ili utabiri huo umetimia. Wapi Yesu kazaliwa kaitwa mshauri wa ajabu?
Imetimia maanake hata katika Mathayo inaonekana.
Yaani mimi sina shida, nataka tukuone mahali imetimia. Huyu Yesu amezaliwa kaitwa mshauri wa ajabu ili Isaya awe sawa.
Mathayo 5:1.
Twende.
Haya, Mathayo 5:1.
Hiyo sifa yote lazima ipatikane ili utabiri utimie.
Kwa hiyo inasema mwalimu, Mathayo 5:1, naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia.
Na
Akafumua kinywa chake akawafundisha akisema.
Sasa unaona anafundisha, maanake anawashauri watu
Hebu polepole. Imeandikwa ataitwa mshauri wa wapi?
wa ajabu.
Yesu kaitwa mshauri wa ajabu ili andiko itimie. Yesu alikuwa ni mwalimu, Musa alikuwa ni mwalimu, nabii wote walifundisha. Kufundisha ni sifa yao. Wapi Yesu kaitwa mshauri wa ajabu?
Sasa hawezi akaitwa mshauri wa ajabu, pengine maanake ashakuja, lazima aanze kazi yake kulingana na vile alitabiriwa.
Ngoja, hebu nikuonyeshe kitu. Hebu nikuonyeshe kitu, mfano tu, nilikuwa nikuonyeshe kitabu cha Luka 1:28.
Luka 1:28.
Nataka kuonyesha kitu hapo.
1:28 Luka inasema, mwalimu wangu, 1:28 Luka inasema maneno yake, inasema Zakaria akamwambia malaika.
Nasemaje? Luka 1:28.
1:28 Luka inasema, mwalimu wangu, 26, 27, 28 inasema, akaingia nyumbani kwake akasema,
Now, yule malaika akaingia nyumbani kwake akasema, hey, uliyopewa neema, ndio Mungu yu pamoja nawe Mariamu.
salamu aliyepewa neema, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Twende. Maliza.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini? Maliza.
Inasema mwalimu, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama, hii ni utabiri, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume.
na jina lake utamwita Yesu.
Tulia, na jina lake utamuita Yesu. Hii ni prophecy. Anaambiwa utachukua mimba na kuzaa mtoto na utamuita Yesu. Kwa hivyo Yesu akija anafaa akizaliwa aitwe hivyo ili utabiri utimie. 2:21 Luka.
Aya 2:21 Luka mwalimu, 2:21 Luka inasema, hata zilipotimia siku 8
Hata baada ya siku 8 za kumtahiri Bwana Yesu
za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu,
aliitwa jina lake Yesu. Maliza.
kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Kabla kama alivyoitwa na malaika. Kwa hivyo malaika walimuita Yesu, na alipozaliwa akatahiriwa akaitwa Yesu. Utabiri ukawa umetimia. Andiko lako la Isaya, wapi Yesu anaitwa mshauri wa ajabu baada ya kuzaliwa?
Mathayo 1:23.
Sasa hapo ulikuwa unanipeleka huku, unapeleka wapi?
Haya mwalimu, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli,
Nene. Naam. Angalia sasa umeongeza shida nyingine juu ya shida. Mpatie maiki.
Si uendelee maliza andiko.
Maliza andiko.
yaani Mungu yu pamoja nasi.
Mpatie maiki.
Manake Mungu yuko pamoja nasi.
Hebu tuende pole pole. Hii ni utabiri.
Ni utabiri na ndio hiyo sasa imetimia.
Ina ngoja hebu rudia tena. Hii si kutumia.
Imetimia.
Hebu rudia usikie.
Inasema mwalimu, tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama. Si amechukua ata is a future tense, not past. Is a future. Bikira atachukua mimba.
naye atazaa mwana,
Si amezaa, naye atazaa, ni future bado. Twende.
nao watamwita jina lake Imanueli,
Nao watamuita, si walimuita.
yaani Mungu pamoja nasi.
Mpatie maiki. Yesu anaambiwa Mariamu atachukua mimba.
Si Yesu, ni malaika hapo amekuja akamwambia Bikira Mariamu atachukua mimba na atamwita jina lake Emanueli.
Ngoja, Mariamu atachukua. Atafanyaje? Tosha kidogo tu. Sasa wapi katika Biblia Yesu kazaliwa kaitwa Emanueli?
Si Yesu? Kwani Yesu maana yake ni nini?
Ngoja tule polepole. Yesu akaitwa Emanueli kweli? Wapi alizaliwa akaitwa Emanueli ili utabiri utimie?
Unajua Emanueli ni jina ya Kiebrania, ikitafsiriwa kwa lugha nyingine ni Yesu.
Mimi sina shida ni lugha gani? Yesu, Mariamu anaambiwa utachukua mimba, utazaa mtoto, utamuita.
Emanueli.
Kuna mahali wote Yesu aliitwa Emanueli?
Yaani maana yake Mungu ni pamoja nasi.
Kuna mahali popote Yesu kaitwa Emanueli?
Emanueli tafsiri nyingine ni Yesu.
Nitamani Emanueli, tafsiri ya Biblia inasema maana yake Mungu pamoja.
Nasi.
Wapi Yesu kaitwa Emanueli?
Nasi ndio Yesu ndio imefupisha hiyo.
Jamani, hii ni language, usipinde ulimi.
Si kupiga ulimi.
Angalia maana ya Emanueli maana yake.
Unajua maana lakini hutaki kufundisha watu hapa.
Wewe usiongeze Biblia wala usipunguze. Biblia imesema Emanueli maana yake ni
Mungu pamoja nasi
hii. Kusema ni Yesu ulitoa wapi wewe?
kwenye Biblia.
Lete andiko Emanueli ni Yesu.
Na si ndio hii Luka 1:28 hiyo umetusomea hapa saa hii.
Inasema nini?
Watamuita Yesu.
Is a name. Nauliza wapi inasema Emanueli maana yake ni Yesu?
Ndio hapo tumesoma Isaya 9:6.
Jamani, hizi ni vitu mbili tofauti.
Sita
Yesu ni jina ambayo imekuja na malaika. Emanueli imeandikwa. Sasa wapi katika Biblia ili utabiri utimie Yesu kazaliwa kaitwa Emanueli? Mbona Emanueli inapotea katika prophecy?
Kwani malaika ni ule ule?
Eh?
Malaika ni ule ule.
Kwa nini alete ujumbe mbili tofauti?
Si ujumbe mbili tofauti.
Emanueli na Yesu ni sawa?
Ni sawa kabisa.
In which verse in the Bible?
Maana unajua wewe vile unaelewa Biblia, sio vile mimi naelewa Biblia.
Ende pole pole. Angalia. Angalia.
Mwanzo Korani ni yako, Biblia ni yako.
Brother, brother, brother. Hakuna Mkristo anaweza kuprove Yesu baada ya kuzaliwa akaitwa Emanueli. Hiyo hakuna wala haipatikani.
Emmanuel maana yake ndiyo Yesu.
Sasa hiyo ni imani ya kanisa, sio Biblia.
Si ya kanisa, ni Biblia.
Subiri. Thibitishia watu Emanueli ni Yesu. Hii ni verse, sio kichwa.
Na si ndio verse imesoma hapa sasa.
Jamani, jamani, jamani. Jamani, hapa tuendi hivyo. Naomba lete andiko Emanueli maana yake ni Yesu. Tusome. Mambo ya imani ya kanisa usilete hapa.
Kwani tukisoma hapa 23, kwani hiyo andiko liliandikwa hapo bure?
Ni utabiri ama si utabiri?
Hiyo ni utabiri na ishakamilika.
Inakamilika wapi?
Ishakamilika hiyo Luka 1:28.
Ngoja, utabiri unapotabiriwa na nabii utimie kwa the same same nabii ama itimie kwa nabii mwingine?
Si nabii. Utabiri ikishatabiriwa imeshakamilika, yani Yesu ndio mwenye nguvu.
Hebu ngoja, unabii ikitabiriwa si lazima itimie?
Na ndio ilitimia kwenye Biblia.
Wapi? Kitabu gani?
Hiyo Luka 1:28 ishakamilika.
Ile ni utabiri, mimba itachukuliwa. Lazima wapi baada ya kuzaliwa kaitwa?
Na wakamwita jina lake Yesu.
Eh?
Wakamwita jina lake Yesu.
Nimetoa Luka 1:28.
Na ndio imekamilika.
Mariamu anaambiwa utachukua nini?
Utachukua mimba.
Utamuita nani?
Jina lake Yesu.
Luka 2 verse 21. Alipozaliwa siku ya kutahiriwa akaitwa nani?
Yesu.
Utabiri ukawa umefanyaje?
Umeshakamilika.
Lete yako kwamba Yesu ataitwa Emanueli ukatimia, tuamini maneno yako.
Na si ndio ametuambia hapa, wacha tukurudie tena tusome.
Wewe hauko wewe.
Wacha tusome.
Hauko wewe.
Hiyo Mathayo 1:20.
Kaa chini usome Biblia vizuri.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwani Imanueli maana yake ni Mungu pamoja na sisi.
Hivi utabiri pia? Twende polepole. Ubishi wetu si Emanueli ni nini? Hiyo sio argument. Argument is it this a prophecy?
Ni is a prophecy ya.
Wapi ilitimia?
Na sio ndio ilitimia katika Luka. Biblia ni bahari kubwa, huwezi ukaielewa wewe.
Haya, peana huko.
Unajua Biblia sio
Tosha, tosha, tosha. Hii ni imani ya kanisa. Unajua huyu ni Mkristo. Amepandwa hii imani tangu akiwa mtoto. Sasa anaona kweli hakuna mahali imetajwa baada ya kuzaliwa kaitwa Emanueli, lakini anasema hakuna, ataenda kinyume na kanisa yake, lakini Biblia hakuna. Yaani ukisikia Muislamu akisharusha swali kwa Mkristo, before uijibu think twice. Kwa maana sisi tunajua nikirusha swali tu haina majibu. Sio kama nyinyi mkiuliza tunawajibu. Muislamu akiuliza huwa haina jibu, kwa maana tushaipitia Biblia tunaijua. Haya, kuna macho ina.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.